Tangu tuchaguliwe tulianza kuunganisha wanachama kwa kutembelea wilaya zote, tukiwataka wanachama washikamane, wapendane ili waweze kutimiza wajibu wao kikamilifu kwa lengo la kuimarisha jumuiya yetu na chama chetu cha Mapinduzi kwa ujumla. Lakini tulijitahidi kwa mshikamano, mimi na kamati yangu ya utekelezaji, tukafufua miradi. Tulisimamia vizuri mradi wa ufugaji wa nyuki, tukavuna mwaka jana tukapata lita 20 za asali, na mwaka huu tunajitahidi tunaweza tukapata zaidi. Lakini pia tulifufua mradi wa mgodi wa Rwamgasa ambao ulikuwa unamilikiwa na watu wa Mwanza. Baada ya kurudisha Geita, tukafanya utaratibu tukaweka mradi mwingine mdogo, mradi wa uoshaji wa mabaki ya mchanga wa dhahabu marudio. Tukauza mwaka jana tukafanikiwa kidogo, na mwaka huu tunatarajia kuuza tena, tutafanikiwa zaidi. Lakini tumeshaweka utaratibu wa kulipa ruzuku kwenye wilaya zote za mkoa wa Geita. Tutaanza kulipa mwezi ujao. Tulishawasilisha maombi yetu makao makuu. Nafikiri tukikubaliwa tutalipa ruzuku kwenye wilaya zote za mkoa wa Geita. Lakini tunatarajia tena kupitia kikao chetu cha kamati ya utekelezaji kuibua mradi mwingine wa uoshaji wa mabaki mchanga wa dhahabu tutakaoweka wilaya ya Nyang'hwale, ambao utaweza kutusaidia pia. Imani yangu kwa umoja wetu tutapata mafanikio.
Hamisi Charles Mang'ura, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Chato. Kwa ujumla jumuiya yetu inaenda vizuri. Tunayo mengi ya kujivunia kwa kipindi ambacho tumekuwa madarakani. Kwani kipindi tunaingia madarakani jumuiya yetu haikubahatika hata kuwa na samani kwa ajili ya ofisi. Lakini baada ya kuingia tumejitahidi, tumeweka samani. Tuna haki ya kujivuna vitu vingi, hasa kwenye upande wa miradi. Miradi tulianzisha mradi wa nyuki unaoendelea huko Bwanga ambao tumevuna japo kwa tunapata changamoto mbalimbali, lakini angalau kuna kiasi fulani tumepata. Lakini tuna mradi wetu wa gesi ambao unaendelea na wenyewe, na tunaomba wadau wetu kwa muda mfupi unaokuja tutakuwa nao, tutaomba angalau watupige mkono, watunge mkono kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Lakini tuna mradi mwingine wa madini ambao unaendelea, uchimbaji ambao tulikuwa tumekwamishwa, tulikuwa tujalipia ada kwa ajili ya kupewa leseni, na sasa tayari tumefanya hivyo, tumepata kibali hicho, na sasa uchimbaji tunategemea unaweza ukaanza mara moja kwa ajili, na huu utatusaidia sana kuendesha shughuli zetu za jumuiya kwa ajili ya kuimarisha jumuiya yetu. Lakini tuna ujenzi mwingine wa nyumba ya mtumishi kwa maana ya katibu ambao unaendelea. Tumeshakusanya vifaa kama tofali, mchanga upo site, na tunataraji muda wote kuanza ujenzi huu. Tunashukuru kwa kweli wadau wetu wanaoendelea kutupiga mkono, kwani bila wao wakati mwingine mambo hayawezi yakaenda. Lakini pia wanachama wetu nao pia waliotuchangia tunawashukuru sana kwa imani zao hizo, na waendelee kutuchangia.